Katika utekelezaji wa mradi huu, mkandarasi kwa maana ya main contractor ni kampuni ya Unia Araj ambayo inatokea Poland, lakini pia inasaidiana kwa karibu na mkandarasi mzawa kwa maana ya subcontractor ambaye ni LRA ambaye makao yake makuu ni Arusha. Pia sisi kama wakala wa majengo ndio project manager wa mradi huu, ambao pia tunatekeleza mradi huu kwa thamani ya dola za Kimarekani milioni 6,019,399. Pia kazi zinazotekelezwa katika mradi huu ni kama ifuatavyo. Kwanza kuna jengo la utawala kwa maana ya administration block ambalo lina jumla ya square mita 544, lakini pia kuna kantini kwa maana eneo la kupata chakula lina jumla ya square mita 143. Pia kuna jengo la kutunzia vifaa na dawa kwa maana ya chemical and equipment storage lenye jumla ya square mita 96, lakini pia kuna jengo la maabara, laboratory blocks. Utekelezaji wa mradi huu umepangwa kukamilika ifikapo mwezi wa 3 tarehe 9 2021. Pia mpaka sasa mkandarasi ameshalipwa malipo ya awali jumla ya dola za Kimarekani milioni 3,089,100.
Now also we waiting for some materials when we have on the container, when we waiting for the delivery, would be next few time. Through here, because I am responsible for the electrician, all of this job here and plumbing, and there's some finishing job like for our buildings. From the next week, Monday or Tuesday, we will start to making the earthing system for the silo complex, for all silos and dryer. And we will start from administration block for making the chiseling the wall and putting the sleeves for electricity.
Kwa ujumla tumekagua mradi wote ambao mradi huu unatekelezwa na kampuni ya Unia ya nchini Poland, na kwa ujumla mradi mpaka sasa uko 57%. Niseme kwamba binafsi nimeridhishwa sana na maendeleo ya ujenzi wa mradi huu ambao utakapokuwa umekamilika utakuwa na uwezo wa kuhifadhi chakula tani 25,000. Nasema nimeridhishwa kwa sababu kwamba kwanza mkandarasi yupo site na shughuli zinaendelea, na zaidi kwa hizo 57% alizofikiwa, tuna imani kabisa kama tukienda vizuri hadi kufika mwezi Machi 2021 ambapo itakuwa ni ukomo wa mkataba wake, tuna imani kabisa hii kampuni ya Unia itakuwa imetukabidhi hii kazi. Na kwa mujibu wa maelezo ya mkandarasi anasema kama tukiendelea vizuri na hali ya hewa ikawa rafiki kwake, anaweza akatukabidhi huu mradi kabla ya mwezi Machi mwaka 2021. Basi kwa nafasi hii ni pia niweze kutoa wito kwa wakandarasi wengine wote ambao tumewapa jukumu la kufanya kujenga vihenge kwa ajili ya NFRA katika mikoa yote 8 nchini, kwamba ni muda maalum sasa kwa wao wakandarasi ili waweze kuheshimu kwanza mikataba, lakini pia waweze kuangalia muda wa ujenzi uliobaki, ili siku ya siku sisi Wizara ya Kilimo, kwa sababu sisi ndio tunaohitaji ama majengo yetu, tuweze kuyapata kwa muda kama tulivyokusudiwa. Na ile ikumbukwe ya kwamba lengo la serikali ya awamu ya 5 kujenga hivi vihenge vitano, vihenge vinane kwa ajili ya kuongezea uwezo NFRA ili aweze kutoka katika uwezo wa kuhifadhi chakula tani 251,000 mpaka kufika uwezo wa kuhifadhi tani 501,000. Ni lengo la serikali la kuhakikisha kwamba serikali inahifadhi chakula cha kutosha. Kwa hiyo kukamilika kwa ujenzi wa vihenge hivi itakuwa ni hatua moja ya serikali ambayo sasa itaipa nafasi kubwa serikali iweze kuhifadhi chakula. Kwa hiyo la msingi ni kwamba ni kila mmoja wetu katika nafasi yake aliyopewa na kwa jinsi ambavyo mikataba inaeleza, ni vyema basi kila kipengele kikaheshimika, ili siku ya siku sasa mikataba iweze kuheshimika na miradi ikamilike siku, na basi hilo itakuwa jambo la msingi ambalo na sisi wote tunalitegemea, ili ule urafiki uliopo kati ya wakandarasi na sisi serikali katika swala zima kwa la kukabidhiwa miradi ndani ya wakati ili liweze kutimia.